Wewe umeokoa kwa wokovu wa sampuli gani? Umeoshwa kweli au ulikuwa unaogelea kwenye tope? Umeoshwa kweli? Je, ulipotubu ulipata badiliko? Haijalishi kwamba si watu wote wanaoto. Mimi kilichonitokea mimi ni tofauti, siwezi kukifanya kama ni staili ya kila mtu. Kuna mwingine anatubu leo lakini anapambana na zinaa mpaka mwaka unaisha kabisa. Kwa nini? Kwa sababu swala la toba sio kwamba ndio umekamilika, ni kwamba umehamishwa. Ile asili ya kuasi imeondoka ndani ya roho yako, lakini nafsi yako bado ina akiba ya kumbukumbu ya mambo ya duniani. Umeelewa hapo? Sasa hiyo kumbukumbu iliyoko ndani ya nafsi ndio inatakiwa sasa ifumuliwe, kama ingelikuwa ni watu wa kompyuta iwe formatted, yani iondolewe taarifa iliyotangulia ije taarifa mpya. Na sio tukio la siku moja, linategemea juhudi yako binafsi ya kutaka kubadilika katika nafsi. Lakini katika roho unazaliwa mara ya pili kwa wakati ule ule, na mabadiliko yanatokea ndani ya roho. Mimi yalitokea ndani ya roho na ndani ya nafsi. Sikuwa mkamilifu 100%. Bado nilipokuwa naenda kujifunza neno la Mungu na kulipitia, yako maeneo ambayo binafsi naona kwamba mtu mwingine anayenifahamu hajui kwamba nina shida gani, lakini najua hapa hii ni shida hii, hapa hii ni shida hii, hii ni shida hii. Natakasika. Natakasika kutoka kiwango kwenda kiwango cha utakaso.